Wimbo wa Sadakalawe wa kwake Harmonize ambao umetoka siku kadhaa tu zilizopita umepigwa block hapa Tanzania. Yaani kama upo Tanzania sasa hivi hauna uwezo tena wa kuusikiliza wimbo huu kupitia YouTube channel ya kwake Harmonize. Na kama hujaenda unaweza ukaenda sasa hivi, ukiufungua utakutana na ujumbe ambao unasomeka kwamba this video contains content from Empire who has blocked it in your country on copyright grounds. Kwa maana ya kwamba video hii ina content ambayo inamilikiwa na Empire ambao wao wameiblock ngoma hii ama wimbo huu kwa hapa Tanzania, in your country, kwa maana kwa watu ambao pengine tumeweka location hapa Tanzania, basi hatuwezi kutazama wimbo huu, ingawa inawezekana pia kuna baadhi ya mataifa ama nchi nyingine watakuwa wanautazama. Nitapenda pia uniambie hapo kwenye sehemu ya comments, nipe mrejesho kama huko uliko, nchi yoyote ile ambako ulipo, kama una uwezo wa kutazama wimbo huu ama na huko pia umepigwa block. Lakini kwa hapa Tanzania kinachoendelea ni kwamba hatuna tena uwezo wa kusikiliza wimbo huu kupitia YouTube channel ya kwake Harmonize. Ni wimbo ambao ulikuwa unafanya vizuri tayari, ulikuwa umeshapata zaidi ya views 643,000 ukiwa una trend nafasi ya 6 kwa upande wa music, lakini pia kwenye upande wa hizi video za kawaida ulikuwa una trend nadhani nafasi ya 5 hapo, au sio? Kwa hiyo unaona kabisa ni wimbo ambao ulikuwa unafanya vizuri. Sasa nikufahamishe kuhusiana na kampuni hii ya Empire. Hii ni kampuni ya usambazaji ambayo imekuwa ikisambaza kazi za wasanii tofauti tofauti. Ilianzishwa mwaka 2010 na ukienda Wikipedia utaona wameweka maelezo yao vizuri sana. Wanasema Empire Distribution Record and Publishing Incorporated. Wamesema kwamba 2010 ndio ilianza, lakini imeshafanya kazi na wasanii kama Rich Homie Quan, Migos, na sasa hivi wanafanya kazi pia na wasanii kama Kendrick Lamar, Schoolboy na wengineo wengi sana. Kiufupi wanavyosema distribution company ni kampuni ya usambazaji, yani inasambaza kazi za wasanii. Mfano mzuri kama sisi SNS tungekuwa tunasema kwamba tunahusika katika kusambaza kazi za wasanii, basi ina maana wale wasanii wote ambao sisi tunawasambazia kazi zao, inavyotokea kazi yoyote inaigwa na mtu mwingine. Yani kwa mfano sisi SNS tunasambaza labda kazi za Barnaba, inatokea labda mtu anakuja kukopi ama kuchukua baadhi ya vionjo kwenye nyimbo za Barnaba ambazo sisi tunazisambaza na kwenda kuzitumia, basi sisi tunawajibika moja kwa moja kumwadhibu huyo mtu kwa sababu tayari amechukua vitu vya mteja wetu bila makubaliano. Nadhani hapo unanielewa vizuri. So hicho ndicho ambacho kimetokea, kwa maana ya kwamba Empire hii ni amini vionjo hivi ambavyo wanavilalamikia kwa Harmonize vimechukuliwa kwenye moja ya kazi ya mteja wao, kwa sababu wao ni distribution company, kampuni ya usambazaji. Kwa hiyo wao wamewajibika moja kwa moja kuipiga block ngoma hii hapa Tanzania. Sifahamu origin yake ikoje, kwa maana ya kwamba original ikoje ama wimbo halisi ambao umechukuliwa vionjo ni upi, nadhani tutaweza kufahamu baadaye. Lakini wao wenyewe sasa hivi nimetembelea mpaka kwenye peji zao, pia wana peji ya Afrika, nadhani hili ni tawi la Afrika ambalo ukienda inaitwa empire.africa. Hawajaweka maelezo yoyote kwa sababu wao wamechukua tu action ya uondoa tu huko YouTube ama kupiga block huko YouTube, ila hawajaweka maelezo ya moja kwa moja. Labda upande huu wa Harmonize wao kama watakuwa na maelezo mengine tutaweza kufahamu ni nini ambacho kimetokea na je, mashabiki zao wanapaswa kusikia nini ama kuelewa nini. Tutajitahidi kadri inavyowezekana kuwatafuta mameneja wake, ingawa wamekuwa ni wagumu sana kupatikana. Mjerumani tuone kama ataweza kusema chochote kile, ni nini ambacho kimetokea na wao kama uongozi wanalizungumziaje. Lakini fahamu kwamba wimbo huu kwa sasa hapa Tanzania kwa upande huu wa YouTube umepigwa block na kampuni hii ambayo inaitwa Empire. Ni kampuni kutokea huko nchini Marekani ambao wao wamelalamika kwamba wimbo huu wa Harmonize umechukua vionjo kutoka kwenye kazi ambazo wao wanazisambaza. So kwa maana hii ni kwamba kwa sasa ukiwa hapa Tanzania hauna access tena ya kutazama wimbo huu kwa namna yoyote ile, labda utumie mitandao mingine kama Spotify huko, sijui kama wamechukua hatua, lakini so far kwa kinachoendelea ama kinachoonekana ni kwamba ni YouTube peke yake ambako wimbo huu umeweza kupigwa block. Unafahamu hii sio mara ya kwanza kwa Harmonize kukutana na shida kama hii. Ilishatokea kipindi kile cha Uno ambapo producer kutoka nchini Kenya Magix Enga alilalamika na yeye aliushusha kabisa, aliuondoa kabisa YouTube, ingawa baada ya mazungumzo alikuja kurudisha tena na mambo yakaendelea. Kwa hiyo inawezekana pia waka unblock wimbo huu kama watakaa kwa mazungumzo kati yao na Harmonize wakakubaliana pale kwenye shida, wamalize tofauti hizo na mambo mengine yaendelee. Lakini kwa sasa wimbo huu bado hauwezi tena kuutazama kwa hapa YouTube. Unafahamu kesi kama hizi kwa YouTube Tumekuwa tukisema siku zote hapa, ukitumia kazi ya mtu yoyote yule, ndio maana kuna muda mnalalamika kwamba SNS mbona mnaweka beat kwenye video na nini. Yani ni bora tusiweke video. Tukisema tuweke video ambazo zina nyimbo za watu inakuwa ni shida, kwa sababu tayari hao wana haki zao, haki miliki zao. So unapotumia kazi yake lazima uwe na makubaliano. Kama hakuna, moja kwa moja YouTube wanaiondoa hiyo kazi alafu wanakuadhibu wewe. So ndio utakuta watu wanapata strike na mambo kama hayo. Lakini ni taratibu tu na sheria, kwa maana kwamba wanajaribu kulinda haki za watu. Ukitumia content ya mtu, kazi ya mtu, basi elewa kwamba kwa upande huu wa YouTube moja kwa moja mtu anaweza akafile hayo masuala ya copyright na ukawa punished ama ukaadhibiwa. So ndio hicho ambacho kimeweza kutokea kwa Harmonize. Wimbo huu haujatoka kwenye channel yake, bado upo, ila tu ndio hivyo kwamba huna uwezo tena wa kuutazama ukiwa hapa Tanzania. Na usishangae kuona kwamba views zikaendelea kuongezeka, kwa sababu inawezekana kuna baadhi ya nchi wanautazama kama kawaida, au sio? Kwa hiyo pengine wewe ukiingia ukarefresh utaona pengine views zimeongezeka kwa sababu wimbo unaendelea kutazamwa na watu wa mataifa mengine. So far nafahamu kwamba Tanzania tu ndipo ambapo umepigwa block. Kama upo Kenya nitapenda uniambie pia, Uganda, nchi yoyote ile ambayo unapatikana. Sema na mimi hapo kwenye sehemu ya comments, unautazama wimbo huu ama unausikiliza wimbo huu kupitia YouTube channel ya kwake Harmonize, ama kwako huko nako pia umepigwa block. Itakuwa ni vizuri pia nikifahamu hapa, wakati ambapo tunafanya utaratibu wa kuwatafuta viongozi wa Harmonize, kwa sababu hata Harmonize mwenyewe hajaandika chochote kile kwenye page yake ya Instagram zaidi tu ya kuendelea kupromote wimbo huu. Post yake ya mwisho aliweka nadhani moja ya cover ya wimbo huu Sadakalawe, alafu akaandika Street Anthem, akamalizia kuandika enjoy. Ilikuwa ni masaa 5 yaliyopita. Na napitia hata hapo kwenye comments tayari watu wameanza malalamiko kwamba wimbo huu haupo YouTube. Huyu ameandika vipi Konde Boy, imetokea nini? Anaitwa Mr Swahili, mbona hatuoni tena wimbo, hatuwezi kuangalia. Mwingine, kaka umeshaleta janja janja tena, wameshauondoa wimbo wako YouTube, umeona? Na watu wengine wengi nadhani ambao wameshaanza ku experience hii kitu ama wamegundua hii kitu tayari, wameshaanza kwenda kwenye post hii ya mwisho ya Harmonize kumwandikia vitu kama hivyo. Anyway, tusubiri tuone nini ambacho watakifanya. Nadhani tutafahamishana hapa baadaye. Subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.